Sipo hapa kukupa hadithi za kale. Nipo hapa kukufunza kama mimi dada yako. Ulisema binadamu ni kiumbe dhaifu. Binadamu huyo huyo amekuonyesha nguvu yake ilipo. Je, mpaka hapo ni nani ambaye ni mdhaifu? Tumia akili sana, bila hivyo utamkosa.
Kasina, chunga maneno yako. Naomba niache. Ondoka. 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 Siku nikikuhitaji na nikihitaji msaada wako nitakuita.
Sio siku ukihitaji.
Tafadhali.
Hata sasa hivi unahitaji msaada wangu. Ipe nafasi ya akili yangu, ifikirie nini cha kufanya. Nitajua nafanyeje.
Unataka kufanya nini?
Yaani mimi ndo mlevi wa kwanza Afrika Mashariki kulipwa. Maisha nimeyapatia mimi. Yaani Bishora leo kazi anayo. Yaani maana yake nikifika pale namwambia Kunte nimemkuta guest. Ah, mbaya. Naenda nimefika pale nyumbani kwake kwa Kunte, nimesikia kitanda kina kuchi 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 kuchi, alafu limetoka bonge la mwanamke hatari. Balaa, lakini salama.
Oh Mungu wangu, kumbe kulikuwa kuna mtu. Nisamehe sana Malukuba. Ngoja basi nikuchukulie maji masafi ili ujisuuze.
Subiri kwanza, wewe nikuulize kitu. Hayo hayo umefulia nini? Hujafulia chupi wewe?
Sasa swali gani hilo Malukuba jamani?
Mnaona stimu zimekatika zote, yaani ghafla zimeyuka yayo. Eh? Wewe umezingua sana. Stimu yangu, yaani stimu imeyeyuka. Bahati yako.
Nisamehe Malukuba.
Unakuwa kama nani amnazo bwana.
Wewe ni rafiki mbaya sana wewe. Na una roho mbaya. Yaani Chris, unashindwa kunipa mimi hata msaada. Mimi rafiki yako, tena ni zaidi ya rafiki yako. Ni kama ndugu yako sasa. Tena nimesikitishwa na hili jambo. Unaniacha ndugu yako mimi. Nazama katika dimbwi kama hili la matatizo na bado unaniacha. Kweli Chris? Chris, wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Sio hata kidogo. Yaani siku hizi ukiniona unanichenga, unanikimbia. Chris, Chris. Haya sawa basi, umeshindwa basi hata kunisaidia katika hili jambo. Pia hata faraja. Faraja tu. Kweli.
Nimesikitishwa sana na hili jambo Chris. Na leo mimi nakuchana. Chris, unaniacha mimi niteketee. Ila tambua hii dunia. Tambua hii dunia, tutakutana. Bora nimekukuta wewe malaya. Unamkumbuka yule mwanamke uliyemkuta ndani kwangu usiku? Yule ndio mwanamke. Yaani ndio baby mama wangu kwa sasa hivi, na ndio mwanamke wa level zangu. Na ni kitu ambacho ninachojilaumu sana katika maisha yangu, kuwa na mwanamke kama wewe. Ni bora ningempata yeye kwanza afu ndo nikupate mwanamke kama wewe. Anyway, nimekuja hapa kukutaarifu kuwa sahau kila kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe. Sijui utakuwa umenielewa hapo. Sahau, sahau, sahau. Siwezi kuwa na mwanamke mchafu mchafu asiyeeleweka, hana mbele wala nyuma kama wewe.
Wazo lako nimelipenda na linaonekana linaenda vizuri. Kinachofuata ni nini, Safina?
Nilijua tu lazima utamani kujua ni nini kinafuata. Sasa kinachofuata ni wewe kwenda nyumbani kwa Kunte, kwenda kuishi kwa kutumia kivuli cha Bishora.
Sihitaji kumpata Kunte kutumia kivuli cha Bishola. Kunte atampenda Bishola tu. Nahitaji Kunte anipende mimi kama mimi.
Unakumbuka ulishawahi kufanya upuuzi wako mara nyingi sana na kufanikiwa kwa chochote? Ukaishia kudhalilika, kufedheheka. Sasa kama unaona mimi ushauri wangu haukusaidii chochote, msaada wangu umeishia hapo. Endelea na mambo yako mwenyewe.
Sawa Safina, nitafanya hivyo.
Nilimwambia Kunte kanunuliwa gari na mpenzi wake, na hivi karibuni wanatarajia kufunga ndoa. Hivyo basi unatarajia kupata kadi ya mwaliko. Aliposikia hivyo swala la kuoana, alilia, alilia, aligaragara mpaka nikajuta kumwambia kuwa Kunte anataka kuoa.
Alilia eh? Sihitaji kusikia porojo zako. Najua kila kitu kilichotokea. Ulimwagiwa maji na ukashindwa kufanya kazi ipasavyo. Shika hii pesa kwa jitihada zako ulizozionyesha. Sihitaji msaada wako. Mimi na wewe, mkataba umeisha. Shika hii pesa, potea.
Sikia shembosi, hili ni kosa la kwanza. Iweje Unihukumu kwa adhabu kubwa kiasi hiki? Kwa nini usinipe muda wa kurekebisha makosa yangu bosi? Shemeji.
Potea!